Young Africans imekuwa na mbwembwe kwelikweli. Young Africans wamekuwa na kama kejeli kwelikweli kwa upande wa timu namna ambavyo anacheza, na mara baada ya mechi kutamatika, Young Africans wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza wakaendelea na mazoezi mepesi mara baada ya kuikanyaga vizuri tu Mashujaa Football Club kwa mabao matatu. Wachezaji ambao walikuwa hawakupata nafasi ya kucheza basi wakaanza kupiga tizi ambalo kimsingi ilikuwa ni kama wanachangamsha mwili, yani wasibaki kuwa idle kwa namna moja ama nyingine. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wanaonekana wakiwa katika nafasi hiyo, na so far so good. Young Africans iko vizuri, Young Africans iko vizuri. Abdi Moalin ni sporting director wa Young Africans, anazungumzia juu ya namna ambavyo pengine kwa upande wa Young Africans wachezaji wanajisikiaje na mikakati yake ambayo ameiandaa ikoje kuelekea michezo ijayo. Anaeleza ya kwamba uwezo mkubwa wa kufikiri aliyokuwa nao na namna ambavyo anaumiza kichwa kutengeneza mifumo thabiti, mifumo saidizi kwa upande wa Young Africans, naamini itakwenda kuwa ni nuru na faraja kweli kweli katika mechi zijazo. Tunazungumzia juu ya uwepo wa wachezaji kadha wa kadha ambao wamekuwa na good performance, wamekuwa na good na wonderful performance. So kwa dakika hizi ambazo wameonyesha kiwango hicho, basi Abdi Moalin anaeleza kwamba kuna kitu kizuri Yanga wameandaliwa, hivyo kupitia yeye na kwa kushirikiana na benchi la ufundi kila kitu kitakwenda kwa vizuri, kila kitu kitakwenda kwa vizuri. Each and everything will be amazing in one way or another, na ni kitu ambacho cha kufurahisha, si mbaya sana kwa upande wa kikosi cha Young Africans kuwa na mtu kama huyu ambaye anahudumu katika nafasi ya benchi la ufundi, ikiwa ni moja kati ya watu ambao ni maexpert wakubwa katika soka la Afrika. Ni mbobevu kweli kweli, amefanya kazi akiwa Azam, moja kati ya klabu kubwa nchini, lakini pia ameenda KMC na amezunguka pia vilabu kadha wa kadha. Katimukia Young Africans tunaona kazi ambayo anaifanya, amazing lorry, fantastic lorry, na imekuwa hivyo na itabaki kuwa hivyo, na of course anajitahidi kupambana kwa na mali kwa.